Sumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli, sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Karibuni.
Mganga, nimemleta rafiki yangu msaidie.
Sawa sawa sawa, nafahamu matatizo yake, najua shida zake. Kiti wangu aliniambia kabla nyinyi hamjafika hapa, aliniambia kila kitu. Najua kuna kijana unamhitaji, unataka ndoa, unataka kuolewa, unamhitaji sana huyo kijana. Japokuwa huyo kijana sio kwa ridhaa yake, ni mama yake ndo analazimisha sana huyo kijana kuoe. Najua. Najua. Usijali binti, pole sana, pole sana. Najua kwa sasa huyo kijana ametekwa.
Ndiyo, alitekwa jana usiku.
Najua kila kitu, kila kitu nafahamu. Na mmekatazwa pia msiende kituo cha polisi.
Ndiyo.
Pole sana, lakini usijali, kwa kuwa tatizo lako limefika hapa, najua yataisha yote. Naona na najua huyu kijana atakuoa, ndoa yako ipo na ninaiona.
Sawa, nahitaji kuolewa naye kwa sababu nampenda sana.
Usijali, haya matatizo yako yote yatashughulikiwa, yatashughulikiwa. Sasa wewe mnaweza kwenda, kila kitu hapa kitakuwa sawa.
Shangaa nini?
Kitu ambacho ukijui shemeji, wakati mimi nimemfuatia mimba dada yako ilikuwa sina kazi tena, nilikuwa naishi kwa kaka yangu, na kaka yangu kazi zake ziliumba, kwa hiyo sikuwa na uwezo wa kupata pesa.
Kwe isingewezekana. Sasa vipi kuhusiana na matumizi, ulikuwa unampatia fedha?
Maisha yalikuwa magumu sana baada ya biashara za kaka kuyumba, nikakosa kitu cha kufanya cha kuniingizia kipato. Sikuwahi kuwaza mimi kuwa nitakuja kuwa fundi viatu mimi.
Pole sana, ila usijali shemeji, midhali mimi nishapajua hapa, nitakuja sana, tutawasiliana sana, labda unichoke.
Vipi lakini Danas ameshakuwa mtu mzima sasa?
Ah, amekuwa sema amekuwa mtu mzima ovyo, yaani kajifunza kuweka makarikiti kwenye nywele, wenyewe wanaita wevu, anyanyua chuma, atengeneza bodi. Akifanikiwa kuacha mambo haya atakuwa ni kijana safi mstaarabu anayejitambua.
Ni watoto wa 2000 hao. Anafanya kitu ana roho inapenda.
Afanya kitu ile roho inapenda hata kama cha kipuzi. Drana mweunye.
Unashangaa nini?
Ah, kichwa changu hakipo sawa, ndio maana nipo hivi.
Bila shaka mmepewa maelekezo na Kalimbweni. Huyo anahusika na misukosuko ya kifamilia. Binti, mbona una wasiwasi au unaogopa?
Ndio mara yangu ya kwanza kuja hapa.
Haya, maelekezo ni yapi?
Ametuambia tuweke chochote kitu kwenye mkoba wa mizimu pale mlangoni.
Sawa, fanyeni hivyo, mnaweza kwenda.
Aya, asante.
Hebu nifungulie bwana. Sasa mambo gani haya? Toka usiku tu umenifunga, umenitumia unaotaka. Unajua kama naumia?
Maumivu achana nayo. Mimi nafurahia utamu wako, maana sio kwa raha ulizonipa jana usiku na leo asubuhi mapema tukapasha tena. Nadhani mazoezi unayofanya ya kunyanyua vyuma yanaongeza utamu fulani hivi, maana leo nilikuwa na enjoy. Aha.
Moyo, ulichokitaka ushakipata. Hem, niachie basi niondoke. Ah, najua mamangu huko nyumbani atakuwa ananiwazia sana. Sawa, mimi nimekubali. Umenibaka fresh. Sawa. Niachie basi niondoke.
Nimekubaka? Hasa hapo mimi nimekubakaje jamani? Eh? Mwili wangu ulikuwa unautumia mwenyewe. Aya, mimi nimekubakaje? Au tulikuwa tunapeana starehe yote?
Kwa mimi nilikubali, mimi nilidhia, mimi suma divorce mimi.
Usijali, umebakwa haujabakwa. Sema nikuchukulie chakula gani ule ushibe.
Sitaki chakula, mimi nataka kurudi nyumbani. Niachie niondoke nyumbani. Anaomba kutia msichana bunduki mali ni maisha gani haya? Yaani vitu vya ajabu sana nafanya moyo. Sasa mbona kutia msichana bunduki?
Duma, sahau neno kutoka hapa. Unachotakiwa wewe kuniambia ni lini tunatangaza ndoa yetu na si kingine.
Njoo kwa, njoo njoo njoo. Njoo kusambia. Shoga yangu, mbona kama yule mganga namjua? Unamjua kivipi?
Unamwona yule mganga ni shangazi yake na yule mwanaume tuliyekuja kumroga wadudu.
Acha basi Doli.
Kweli? Yaani kule nyumbani kwao wanajua anafanya kazi usalama wa taifa upo. Ni kila kitu kinachoendelea pale nyumbani anakijua. Sasa kwa bahati nzuri mimi namjua, yeye hanijui.
Kwa hiyo usalama wa taifa ni mganga. Hebu tuondoke, sije tukakamatwa na hasira. Choka mimi.
Oya, naomba unisikilize. Nina mambo yangu nayamalizia, nitakupigia simu baadaye. Sawa? Uko chini ya ulinzi.
We nani? Umefuata nini nyumbani kwangu?
Kabla hujaniuliza mimi ni nani, unatakiwa kujua nimeingiaje hapa ndani. Wenzako wengi waliwahi kujiuliza hilo swali, walipoteza maisha. Sasa naomba unisikilize. Naomba umfungue. Mfungue!
Shangazi.
Kaa kimya. Umalaya tu ndio umekufikisha hapo. Fungua.
Nimeacha shangazi. Nimeacha. Nimenyanyasika shangazi, bora umekuja kuniokoa. Na usiku mzima nimelambwa, mimi nimelambwa sana. Kalamba sana mwanamke usiku mzima.
Nilikwambia ongea naye huko huko mtu wako. Sitaki hata kumuona kaka. Sitaki. Hivyo mwanaume sio mwelewa. Toka na mtu wako.
Dada, mbona mambo yanazungumzika eh? Kaa basi tuzungumze.
Huyu mwanaume ana roho mbaya sana. Mwanaume huyu ni katili. Ameninyanyasa. Amenikimbia. Aliniacha na mtoto wangu nateseka, na hangaika. Kwa hiyo leo hii umemwona Drana ni mzuri, si ndio? Kwamba ni mtoto. Ana pesa zake, amekuwa, ndio unajileta hapa.
Unaona shemeji, nilikwambia mimi kuja kwangu huku kutafanya nitafsiriwe vibaya. Mimi sina shida ya hela zao, kazi yangu ya kushona viatu inanitosha, nimeridhika mimi shemeji.
Basi shemeji. Shemeji, mimi naomba kwa upande wangu, sawa? Mambo yanazungumzika.
Kipi kinazungumzika? Muungane na nani? Sikiliza, Kama tatizo ni kumuona mtoto wako Dranas, utamuona kwenye picha.
Ah! Dada.
Dada nini? Tena kaka, naomba unyamaze. Usije ukanikumbusha machungu. Naumia. Sitaki kurudia matapishi niliyotapika. Naomba mtoke nje.
Mama, ile pesa ulionipa nimeenda kwa mganga.
Eh?
Kwa ajili ya kumrudisha Duma, kwa sababu tumezuiliwa kwenda polisi.
Dori, umeenda kwa mganga?
Ndiyo mama, hakuna namna. Nimeenda kwa ajili ya Duma na kwa ajili ya furaha yako wewe mwenyewe. Sidhani kama ungeweza kusita kwenye hili. Ila sasa mama, nilichokikuta.
Umekuta nini?
Yule mganga sasa alivyomaliza kututibia akawa amefunua sura. Unajua nimemuona nani?
Jamani mwanangu. Jamani Duma jamani. Uko sawa? Nimekuona mwanangu.
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time